Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wandani wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanasema kwamba mswada wa marekebisho ya katiba utawasilishwa kwa Wakenya kwa kura ya maamuzi jinsi ulivyo, na kuongeza kwamba huenda shughuli hiyo ikamilike kufikia mwezi Machi au Aprili mwaka ujao. Katika mahojiano tofauti, naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe na katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna wanasema kwamba shinikizo la baadhi ya viongozi wanaotaka mazungumzo zaidi kuhusu BBI ni njama ya kusambaratisha kura ya maamuzi na kamwe haitafaulu.
Baada ya kuzinduliwa rasmi kwa mapendekezo ya kamati ya BBI, huenda meli ya kura ya maamuzi mwaka ujao imeshang'oa nanga katika bahari ya siasa za Kenya. Wandani wawili wa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wamepuuzilia mbali mwito kwamba mazungumzo zaidi yafanywe.
Kama ni mambo ya policy, sawa, hiyo iendelee kule kwenye cabinet. Mambo ya proposed legislative changes ifanywe ndani ya bunge na wafanye ile wanaita public participation. But as far as the constitutional amendment bill that is contained in this document is concerned, this is the bill that starts from page 57 of the report. This bill is sealed. The constitutional amendment bill, we are not going to reopen these discussions that have taken 2 years.
And it will be done the way it is, the way it has come. This is a report which has come from the task force. There is no way it will be reopened. Anybody trying to tell you that they are going to have any further conversation about this document, they are deceiving themselves. They had an opportunity.
Hapo jana baadhi ya maseneta wa mrengo wa Team Kenya walifanya mazungumzo na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi. Wao ni baadhi ya wanaoshinikiza kuwe na majadiliano zaidi, lakini yamkini huenda ikawa sawa na kumpigia mbuzi gitaa, kwani mawingu yameshatanda.
The people who are clamoring to have another team so that they can reopen it are just tactics for delaying this process. And this process, the timelines which are being looked at, depending on how quickly we get the signatures for validation by the IEBC, I don't see this thing going beyond March, April next year.
It was referred to as work in progress. So it's not a dead end itself. And I think that everybody is welcome, is invited to review.
Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i ameshatoa amri kwa makamanda wa maeneo na kaunti wasalimu amri na wasijiingize kwenye siasa.
In the practice of government, we queue behind our president. Our president is the leader, and when our president takes a position, we queue behind that position. And for us in the security sector, we are the ones who stand ahead of the queue. For us, we support the BBI report and the discussion that is going on. In the field, we will facilitate political leaders. And I'm choosing my words carefully. We will facilitate the political leaders as they discuss the matter, as they organize people, as they work with them.
Kama wasemavyo, safari ya kesho hupangwa leo. Duncan Khaemba, KTN News.
Wakazi wa